أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حق الحسين: والذي بعثني بالحق نبيا إن الحسين بن علي عليهما السلام في السماوات أعظم مما هو في الأرض، واسمه مكتوب على يمين العرش، إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. يقول الشاعر ويتكلم على لسان الإمام الحسين عليه السلام: سأمضي وما بالموت عار على الفتى إذا ما نوى حقا وجاهد مسلما، وآسى رجال الصالحين بنفسه، وفارق مثبورا وودع مجرما، فإن عشت لم أندم وإن مت لم ألم، كفى بك ذلا أن تعيش وترغما. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته، واللعن دائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة الحضور والأخوات الحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Itabaki historia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam inatuumiza katika nyoyo zetu, inasikitisha katika mioyo ya wapenzi wa Ahl al-Bayt alayhim salam. Itabaki historia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam inawavuta wapenzi wa Ahl al-Bayt alayhim salam kuisoma zaidi na kuielewa zaidi maisha ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Tunapoisoma sera ya al-Imam al-Husaini alayhi salam, na hasa wanapoisoma wanyonge, wanahisi kwamba al-Imam al-Husaini alayhi salam alikuja akawakomboa, na wao wakahisi katika dunia hii wanaishi kama wengine. Historia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam inawavuta waumini kutaka kuwakomboa wenzao, inawahamasisha wapenda haki kutaka kuwatetea wanyonge. Na hii utakuta ni moja ya khilka ya binadamu. Binadamu ana maumbile, anapoona kitu kizuri ana tabia ya kuiga na kutamani kitu kile. Unapomsoma mtu mzuri, ukamsoma mtu aliyekuwa mweledi katika maisha fulani, ni wazi ukavutika na tabia ile na ukataka kujifananisha na tabia za mtu yule. Bal hatta alfadail, unaposoma watu fulani au mtu fulani alikuwa na fadhila fulani, ni tabia ya binadamu kutaka kuiga fadhila zile. Inna sahibu alfadail sahibu almaqamati walmaarij alladhi yatamanna alinsan, kullu insan alladhi yatamanna alinsanu law takunu lahu wahdatun minha. Tunaposoma historia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam, tunazikuta fadhail za al-Imam al-Husain, kila mmoja anatamani awe kama al-Imam al-Husaini alayhi salam. Al-Imam al-Husain aliyetuachia turathi katika Uislamu, bali aliyetuachia turathi ya kuigwa katika ulimwengu wa wapenda haki. Hakuna atakayemsoma al-Imam al-Husaini alayhi salam alafu asitamani kuwa kama al-Imam al-Husaini alayhi salam, bal hata wale waliokuwa wapinzani wake kipindi kile walitamani wawe kama yeye. Al-Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam alikuwa na sifa ambazo Khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab alikuwa akitamani, mimi ningekuwa na moja tu kama sifa alizokuwa nazo Ali alayhi salam. Kwa hadithi iliyopokewa na An-Nisaburi fi Mustadrakihi al-Hakim, kisa hiki yarwiha Abu Huraira kwamba vipi Umar ibn al-Khattab alikuwa anatamani sifa katika sifa za Ali awe nayo moja tu. Siku moja amekaa Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili katika historia ya Kiislamu. Abu Huraira akasema, nikamsikia akisema haya maneno, laqad u'tiya li Ali ibn Abi Talib alayhi salam thalathu khisalin lian takuna li khislatan minha ahabbu ilayya min humar an-ni'am. Umar ibn al-Khattab akisema Ali alayhi salam amepewa mambo matatu mazito, sifa tatu nzuri, mimi natamani moja tu nikawa nayo, basi nitatosheka na neema zote za dunia. Qila wama hiya ya amirul mu'minin? Taban kalimat amirul mu'minin baina qausain. Wakamuuliza waliokuwa pembeni yake, wama hunna ya amirul mu'minin, ni zipi sifa tatu hizo ambazo unatamani moja uwe nayo ya Ali bin Abi Talib alayhi salam? Akasema ya kwanza, tazwijuhu li Fatima binti Rasulillah. Moja ya fadhila alizokuwa nazo Ali alayhi salam ni kuwa amemuoa binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hiyo ni neema Ali alikuwa akihusudiwa kwayo. Neema ya pili, Umar ibn al-Khattab akisema suknuhu fi baitihi ma rasulillah, hayatuhu fi masjid ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'ah haythu yahillu fihi ma yahillu lahu. Ni kule Ali ibn Abi Talib kuwa na mtume saa zote, akaishi kwenye nyumba karibu na nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali akaishi msikitini, ikawa lililo halali kwa mtume lilikuwa ni halali kwa Ali bin Abi Talib. Neema hii Umar alikuwa akiitamani. La tatu la mwisho akasema warayatu yaumu Khaybar wama adraka ma Khaybar, ni ile bendera aliyopewa Ali alayhi salam siku ya Khaybar alipokwenda kuifungua ngome ya Mayahudi Khaybar.
Mtume aliposema la utiyanna rayatan ghadan rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbu Allahu wa rasuluhu, sema bendera hii mimi nilitamani niwe ni mimi Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo ni kawaida, ni tabia ya binadamu, unaposoma kitu kizuri, unapogundua kitu kizuri kimefanywa na mwenzako, na wewe ukatamani uwe nacho. Al-Imam al-Husaini alayhi salam fataha lana ufuqa at-tarikh, ufuqa mafahim al-Islam, ufuqa ath-thawra wal mabadi al-insaniya. Al-Imam al-Husaini alayhi salam, tunapoisoma historia yake, ametufungulia mlango mpya wa kuielewa tarehe, ametufungulia mlango mpya wa kuufahamu Uislamu wa asili uliofundishwa na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunapomwangalia sera yake katika upande wa ilmu, ni ilmu ya Ali alayhi salam. Tunapomwangalia katika tabia zake, ni tabia za babu yake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Athari alizotuachia al-Imam al-Husaini katika maisha yake ni athari ambazo kila mu'min, kila Muislamu, kila mpenda haki, kila mwenye ubinadamu anataka na anatamani awe kama al-Imam al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo tunapomsoma al-Imam al-Husaini alayhi salam, kila mmoja anatamani aishi kama al-Imam al-Husaini alayhi salam. Kila mmoja anatamani aikomboe jamii yake kama alivyoikomboa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Kwa upande wa ilmu, masha Allah. Kwa upande wa ibada, alikuwa al-Imam al-Husaini ni wa kwanza katika zama zake kwa ibada, hakuna aliyemshinda katika ibada. Tukimwangalia kwa upande wa utoaji, alikuwa ni jawad. Tukimwangalia al-Imam al-Husaini alayhi salam kwa upande wa huruma, alikuwa ni kama babu yake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlak. Hii ndiyo sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iktatafaha al-Imam al-Husaini alayhi salam. Al-Imam al-Husaini alikopi na kupesti katika moyo wake tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukimwangalia upande wa ushujaa, fahuwa farisun mithla Ali alayhi salam. Lakini tunapomwangalia al-Imam al-Hussein katika uongozi bora, tunamkuta ndiye aliyetufundisha uongozi bora ni upi, vipi tutamjua kiongozi bora, vipi tutamjua kiongozi fasik, kiongozi munafiq, kiongozi ambaye si mkweli. Al-Imam al-Hussein ametufundisha hayo yote katika sera nzima ya maisha yake. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alayhi salam, tunapomsoma maisha yake tunamkuta ni mtukufu katika kila nyanja na section ya maisha yake. Achilia mbali utukufu wake katika nasaba yake, fahuwa ibnu man? Ibnu Ali alayhi salam, ibnu Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Fajadduhu Rasulullah rahmatun lil alamin. Kwa hiyo al-Imam al-Husaini alayhi salam ni mtukufu kwenye maisha yake aliyoyaishi, tunatakiwa tuige, lakini ni mtukufu pia katika nasaba yake, ni nasaba tukufu. Mtume anamwambia anta sayyidun ibnu sayyidun wa imamun ibnu imamun akhul imam. Al-Imam al-Husain lam yakhruj minhu illa khaira, fahuwa kana hayatuhu khair wa siratuhu khaira wa kullu ma ladayhi kana khairun wa baraka. Salamullahi ala al-Husain.
Tunapoyasoma maisha kwa ujumla ya al-Imam al-Hussein na al-Imam al-Hasan, tunakuta al-Imam al-Hussein maisha yake yameng'aa kwa tukio la Karbala. Yani kila ukimsoma al-Imam al-Hussein na fadhila zake zote na matukio yake yote, lakini litabaki tukio la Karbala ni tukio lililoipamba sera ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni tukio ambalo huwezi kumsoma al-Imam al-Hussein kama hujapita kwenye tukio la Karbala. Sifa zote za al-Imam al-Hussein utazipata ndani ya siku ya Ashura. Utazipata zimepambwa na istishhadi yake na ushujaa wake na balagha yake fi Karbala na huruma zake fi Karbala, uledi wake katika kuyatazama mambo, katika kumtazama adui, katika kumfahamu adui, katika kumwajihi adui. Utamkuta al-Imam al-Hussein katika tukio la Karbala ni tukio lililofunika matukio yote ya Kiislamu, na ndiyo sababu kukumbukwa kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni kukumbukwa ambako hatumkumbuki imamu mwingine yoyote, kwa sababu tukio lake lilikuwa ni tukio zito na ni tukio lililofunika matukio yote ya Uislamu, na hata katika enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukio la Karbala litabaki ni tukio kubwa katika historia ya Uislamu. Naam, mwezi wa Muharram ni mwezi wa matukio kabla ya Uislamu. Ni mwezi aliokolewa Nabiillahi Musa, ni mwezi aliokolewa Nabiillahi Ibrahim, ni mwezi ulio kadhaa, ni mwezi wa Muharram, lakini litabaki tukio la Karbala ni tukio lililofunika matukio yote kwa sababu wa uzito wa risala aliyoibeba al-Imam al-Hussein alayhi salam fi Karbala. Na ndipo utamkuta mtu kama al-Imam al-Khomeini quddisa sirru katika thaura yake alikuwa akisema kullu ma ladaina min Ashura, yani yote haya matunda yote yaliyotufanya tufike hapa kama thaura ya Kiislamu nchini Irani, yote haya iktatafnaha min thawrati al-Imam al-Hussein alayhi salam. Fal-Imam alayhi salam fahuwa khairun kullu wa barakatun kullu. Hussein alayhi salam na tukio la Karbala ni tukio ambalo linamuathiri kila atakayelisoma, musliman kana au ghaira. Atakayelisoma tukio la al-Imam al-Hussein Karbala, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Budha, awe hana dini, basi ana ubinadamu, hakuna isipokuwa ataathirika na tukio la Karbala. Lakini malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam kuelekea Karbala ni kutaka kufuta fikra na mazoea ya Waislamu wa kipindi kile. Walikuja watu waliodai Uislamu zama hizo, walikuja watu wakadai Uislamu na wakadai wao ndio wanarepresent Uislamu, lakini dakhilihi walikuwa wakiufuta Uislamu. Na maneno haya utayakuta katika khutba ya Bibi Zainab, wama adraka ma Zainab batalatun Karbala ummul masaib. Alipofika Sham akamwambia Yazid mbele ya umma wa watu wa Sham, akimwambia kid kaidak wa asayak wa nasib juhdak fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Maneno haya yanatuonyesha kwamba kuna kikundi cha watu kilidhamiria kuufuta Uislamu usisikike. Zainab anamwambia Yazid mfalme, Kwamba wewe fanya utakachokifanya, lakini wallahi huwezi kufuta utajo wetu. Yani huwezi kufuta katika shahadu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wala tumitu wahyana. Qur'ani hii itaendelea kuwepo na itaendelea kuwepo kwamba Qur'ani hii imeshuka kwa Muhammad ibn Abdullah, imeshuka kwenye nyumba yetu, imeshuka kwetu sisi Ahl al-Bayt. Hilo huwezi kufuta. Al-Imam Al-Hussein alikwenda Karbala akitaka kufuta mafuhumu waliozoea Waislamu kipindi kile, kutaka kuufuta Uislamu, ubaki Uislamu ni wa kuiga na wa kumwangalia kiongozi anachofanya nini na kumuiga kiongozi. Watu walinyimwa uhuru, watu walinyimwa kusema, watu walinyimwa hata kufikiria. Ikutosha tu kwamba Waislamu wa kipindi kile, kipindi cha Muawiya bin Abi Sufyan babake Yazidi, kwamba watu hawakuwa na uhuru wa kuuliza, hawakuwa na uhuru wa kufikiria, wala hawakuwa na uhuru wa maamuzi. Ikutoshe tu kwamba ilifika siku watu wakaswalishwa swala ya Ijumaa siku ya Jumatano na watu wakanyamaza. Ilifika walevi wakawa wanapanda kwenye mimbar na wanasalisha swala za asubuhi na dhuhuri na alasiri. Walevi. Alisalisha siku moja imamu akaswalisha swala ya asubuhi rakaa 4. Maamuma wakafikiria pengine imamu kasahau, lakini alipomaliza akawageukia, ni waongeze na nyingine, na watu wakawa kimya. Hapa ndipo Uislamu ulipokuwa umefikia. Ndipo Bani Umayya waliufikisha Uislamu, ndipo Yazid anavyoufikisha Uislamu hapa. Al-Imam Al-Husaini alayhi salam, laula dhihabihi ila Karbala labaqiya islamu al-Muhammadi mamsuh, ungebaki Uislamu wa Muhammad wa asili haupo, ungebaki ni Uislamu wa Bani Umayya ule wa sam'an wa ta'an, salli waraa kulla birrin wa fajirin, kwamba wewe huna haki ya kuchagua, swali nyuma ya kila mtu unayemuona anaswalisha, wewe swali nyuma yake, awe ni mwema, ni muovu, ni mlevi, ni mnafiki, wewe swali nyuma yake. Huu ndio Uislamu waliokuwa wametufikisha Mabani Umayya. Al-Imam Al-Hussein akasimama dhidi ya Uislamu huu, Al-Islamu al-Muzayyafa, Uislamu feki. Fakana Al-Imam Al-Hussein yumathil nahju al-Imam Ali alayhi salam, nahju Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahju al-asil al-Muhammadi al-asil, innaha malhamatun ahli baiti an-nubuwa. Kutoka kwa Imam al-Imam al-Hussein kuelekea Karbala, innaha malhamatun ahli baiti an-nubuwa fi muqara'ati at-tughat, ilikuwa ndiyo manhaji ya ahli al-bait alayhimus salam, kusimama dhidi ya madhalim wa muwajahati ad-dalala wal-inhiraf, na kusimama dhidi ya upotevu uliosababishwa na serikali potofu ya Bani Umayya. Innaha alfurqan baina alhaqi walbatil. Karbala ndiyo iliyokuja ikapambanua haki iko wapi na batili iko wapi. Innaha mizanu tashkhis, Karbala mizanu tashkhis baina al-imani wash-shirki wan-nifaq. Karbala ilikuja ikatupambanulia imani ni ipi na shirki ni ipi na nifaq ni ipi. Waislamu wale waliokuwa wamebeba jina la Uislamu waliotoka Sham na kuingia Karbala, Kanu yumathiluna an-nifaq wa kanu yumathiluna ash-shirk. Al-Imam al-Husaini alayhi salam waqafa ضد هذه النهضة وهذه الحركة الأموية التي أرادوا زرعها على جسم الإسلام. Al-Imam al-Hussein alitoka kwa sababu ya kusahihisha mafuhumu yale kwamba Uislamu ulioachwa na Mtume, Uislamu ulioachwa na babu yangu, Uislamu aliyetutaka Mwenyezi Mungu tuwe nao, sio Uislamu huu ambao sasa hivi uliopo. Ndipo akatoka, innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, nimetoka kwa ajili ya kutaka kutengeneza umma wa babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo mshairi akamwambia, saamdhi wama bil mauti arun ala alfata, yatakallamu ala lisan al-Imam al-Husaini alayhi salam, kwamba mimi katika manhaji hii, katika kutetea kwangu haki huku, saamdhi, nitakwenda mbele, nitasonga mbele, wama bil mauti arun ala alfata, nikifa katika kulitetea hili si aibu kwa kijana yoyote akafa huku akiitetea haki. Sio aibu kwa kijana kufa kwa ajili ya kutetea mabadi ulislamia al-asil. Idha ma nawa haqqan wajahada muslima, kijana huyu akanuia kwamba yeye anaitafuta haki na akapigana huku akiwa Muislamu. Wa asa rijalu salihina binafsihi, akawatafuta viongozi wema wakawa ni qudwatan lahu, akamsoma ni nani awe nyuma yake, akawa nyuma yake, ni nani awe kiongozi wake, akamfanya ni kiongozi wake, ni nani taghut, akamwepuka taghut. Wa asa rijal as-salihin binafsihi wa faraka mathburan wa waddaa mujrima, akatambua dhulma iko wapi, akamtambua adui yuko wapi, akatambua vitendo vya adui vikoje, kisha akajitenga na adui. Yani kumwelewa adui hakutoshi, kwa kumwelewa tu hakutoshi ukawa wewe ni Muislamu, bali ni kumwepuka adui. Fa in ishtu lam andam, nikiishi katika hali hii, hali ya kuwa mimi natetea haki ya Waislamu, haki ya binadamu duniani, haki za wanyonge, haki ya dini ya Kiislamu, haki za watu, nikifa na hali hii, mimi sintajuta katika kuishi huku, nitaendelea, nitasonga mbele na wala sintajuta. Wa in mit lam andam, na nikifa pia katika hali hii, lam ulam, mimi sintalaumiwa. Na ndio sasa sisi sote tukimkumbuka al-Imam al-Hussein, pamoja na kwamba kimahesabu ya dunia kwamba al-Imam al-Hussein alishindwa kwa sababu waliuawa katika viwanja vya Karbala. Katika mahesabu ya haraka haraka ni kwamba imamu aliuawa siku zile na jambo lake liliishia pale pale, lakini la, leo sisi baada ya miaka 1400 na tunamkumbuka al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kafa bika dhullan an ta'isha wa turghama, yatosha wewe kuishi kwa udhalili, kuishi kwa kutegemea wengine, kuishi kwa kuongozwa na viongozi dhalimin. Kafa bika dhullan an ta'isha wa turghama, kuishi kwa udhalili, kuishi Kuwa siku zote wewe ni mfuasi wa mtu mwingine, kuishi hali ya kuwa huna amani. Haya ndiyo mabadi aliyoyasimamia al-Imam al-Husaini alayhi salam, na akakubali kufa kwa ajili ya kufa kwake Uislamu utasimama. Na kweli Uislamu umebaki, watu wameanza kusoma upya kwa sababu ya thaura ya kifikra ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Unapoisoma thaura ukajua kwamba thaura al-Imam aliuawa pale Karbala ikaisha, pale utakuwa umefeli wewe. Lakini al-Imam alayhi salam alichotaka kukigeuza ni mapinduzi ya kifikra, kwamba watu baadaye, baada ya karne 100 waje wasome kwamba kwa nini al-Imam al-Husaini aliuawa, huku akijua anatoka kwenda Karbala akiwa na wanajeshi 72 mukabila wanajeshi alaf min aljuyush, lakini akajua mimi ninachotaka nilichoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusimama hali ya kuwa mimi niko kwenye haki, sio kuangalia idadi mimi namiliki nini na yule anamiliki nini. Akabaki thaura ya al-Imam al-Husaini alayhi salam imebaki mpaka leo, na mpaka leo al-Imam alayhi salam anakumbukwa kila taifa, kila kabila, kila watu wanamkumbuka na wanaikumbuka thaura ya al-Imam al-Husaini. Walakin fi al-muqabil aina Yazid wa aina Muawiya, aina alladhina jahadu haqqa ahli al-bayt alayhim assalam? Wako wapi leo wakina Hind bin Utba? Wako wapi? Iko wapi historia yao? Yako wapi mafanikio yao? Lakini atabaki al-Imam al-Husaini huwa qudwatun lithawar, qudwatun lilmu'minin, qudwatun lilmuhibbin, qudwatun lishia jami'an. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.